What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
E bwana, kwa mara ya kwanza tumeona mwanamuziki Ibra kutoka lebo ya Konde Gang, lebo ambayo inasimamiwa ama inamilikiwa na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye alitoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na baadaye Harmonize akaamua kufungua lebo yake na kuipa jina la Konde Gang, na hatimaye Harmonize aliamua kusaini ama kutambulisha wasanii mbalimbali pale kwenye lebo yake. Wengine waliondoka, lakini bado kuna Ibra ambaye yuko pale kwenye lebo ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo juzi Ibra alizungumza kwamba kwa sasa yeye Ibra anapitia maisha magumu kweli kweli ya sanaa akiwa pale pale kwenye lebo ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Sasa baada ya Ibra kwamba anapitia maisha magumu ya sanaa, nikaona nimtafute hapa.
Chinga mpaka inafikia hatua anaandika ujumbe mzito sana sasa kupitia Insta story yake kwenye Instagram yake, yeye anaandika kitu kizito sana ambacho kwa mtu mwenye akili na muelewa anaelewa kabisa kuna jambo zito ambalo sasa linamzunguka Chinga.
Sasa wewe ulivyoona ulitafakari kitu gani?
Sasa hapo ndo mjiulize nyinyi, kwa sababu yupo chini ya management kubwa ya Gang Gang. Sasa inakuwaje bwana mdogo analalamika? Anaongea uhalisia halisi kwamba hatendewi haki, hayuko sawa, yupo kwenye wakati mgumu, maisha yake si mazuri. Ni kweli ana maisha magumu, yupo kwenye wakati mgumu, ni sahihi kabisa, sababu Ibra ni msanii mzuri sana, bwana mdogo anaimba vizuri sana, na ukiangalia watu ambao ametoka nao wana maendeleo makubwa sana. Wakati Ibra sasa ndiye anatoka, ndo Zuchu anatoka.
Kwa hiyo Ibra na Zuchu walitoka pamoja.
Walitoka pamoja, lakini angalia Zuchu sasa hivi mafanikio alionao ni makubwa sana.
Sio Zuchu anabebwa tu na Mondi.
Zuchu abebwi na Mondi. Zuchu anabebwa na uwezo wake.
Kwamba Zuchu bila Mondi hawezi kwenda popote.
Sasa Mondi ile ni management, ni taasisi kubwa ya WCB, na ukizungumzia Ibra naye yupo kwenye taasisi kubwa ya Gang Gang. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba kila taasisi iplay part yake kwa mwanamuziki wao. Kwa taasisi kubwa ya WCB ni taasisi ambayo inawajali wasanii wake. Ndio maana umeona Zuchu yuko kwenye nafasi nzuri, Zuchu anaishi vizuri, wanahakikisha kila kitu kiko sawa kwake. Kuanzia gari zisiwepo uani zaidi ya gari 5, 6, 7 za kwake za kumiliki.
Hizo ziko nje zimepaki.
Alafu wanahakikisha anakaa kwenye nyumba nzuri ambayo hata kama shemeji akienda pale ana enjoy kwenda kwa mama, ni nyumba safi, kila kitu safi na nini na nini hivyo. Sasa tuonyeshe mazingira ambayo sasa anaishi Chinga. Huwezi kutuonyesha kwa sababu hata hujui anaishi wapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi niseme tu Nyadundo unamkosea sana Chinga. Mimi nikuombe kitu. Hebu pray party vizuri kwa mdogo wako. Hebu pray mazuri kwa mdogo wako. Hebu msaidie mdogo wako. Afanye promotion ya Chinga kwa kifupi.
Yaani kwamba Ibra afanyiwe promotion.
Afanyiwe promotion, atoe fungu Ibra aende. Acha nayo mambo yake ya kutuonyesha sijui unatuonyesha nini pete pete kila siku. Watu wana mahusiano ya kila siku. Watu washachoka na hizo kiki zako za mahusiano. Zishapitwa na wakati. Simama na dogo, msimamishe dogo, mziki uendelee. Angalia kule WCB ulikotoka. Jifunze vitu. Umekaa na Diamond muda mrefu. Yani ulikopi vitu vingi sana lakini umeshindwa kukopi kusimamia wasanii. Hata yule mtu ambaye nakuwa anamsemea Harmonize vizuri yule na mshikaji aitwa nani? Abu nani yule? Abikuba? Sasa yule naye amelalamika naye juzi. Kasema bana Nyadundo unachofanya sio kitu kizuri kwa Ibra. Haipendezi wala hainogi kwa mtu kama yeye. Na ndio mimi nikasema kama anaamua kumsaidia dogo amsaidie kwa roho moja.
Dogo na yeye aone mwanga.
Si ndio maana dogo kaandika amelalamika. Anaishi kwenye mazingira magumu jamani.
Lakini wengi wamemkosoa Ibra kwamba Ibra anatafuta kiki ili kupromote ngoma yake.
Sasa dogo anatafuta kiki Ili weje?
Kwamba naishi maisha magumu kumbe ni kiki ile.
Hapana. Wala dogo yeye aishi kwa staili hiyo. Dogo sio mtu wa kike eti ili ndio. No, dogo kaongea uhalisia. Unajua mtu anapoenda kuandika ujumbe wa message kwa maneno, ogopa sana.
Kwamba napitia maisha magumu mimi.
Ogopa sana, ni mtu aandike kwa maneno. Ni bora hata angeongea kama mimi hivi. Sasa unaweza kusema labda siku hiyo labda mtu alikuwa amelewa kidogo au kafanya nini au hivi. Sasa mtu kaandika maneno kwa yuko sawa. Sio poa jamani. Hebu sasa tufanye chini juu, tumwambie Nyadundo aweze kusimama na Ibraah. Ibraah ni msanii mzuri sana. Kwa kama wao wameshindwa hivyo, wajifunze kuhusu WCB. Hivyo wanashindwa nini kujifunza vitu? Hebu angalia Diamond akiwa anaachia ngoma ya Zuchu. Angalia kinachotokea. Angalia Mbosso akiwa anaachia ngoma, angalia team WCB wanachokifanya. Angalia Lava Lava akiwa anaachia ngoma, angalia team WCB wanachokifanya. Angalia goma la Baba Levo la juzi ambao sasa limetoka juzi lile la Ame. Angalia WCB wanachokifanya. Promotion inaenda, baba yetu uliye mbinguni, ame. Unaombewa.
Unataka kuniwekea mkono?
Huyo ni Baba Levo. Goma lake skali. Mimi kitu kizuri nazungumza, goma lake kali na amefanya amshikisha Diamond Platnumz Simba, ni goma kali sana Baba Levo. Na kikubwa ni kwamba mimi namshauri Baba Levo afungue kanisa. Baba Levo fungua kanisa ndugu yangu, uendelee kuwaombea watu sababu kile kipande tu kinawafariji watu na watu wanapona. Kipande tu kile. Baba yetu uliye mbinguni, itikia amen. Jina lako litukuzwe. Amen. Utupe amen. Amen, amen. Unapona, anakufariji. Baba Levo fungua kanisa. Ukifungua kanisa, yaani waumini watajaa sana. Ile ngoma tu italeta waumini wengi sababu ile ngoma, kile kipande mtu akisikiliza tu kinamtia faraja, hata kama anaumwa anapona na kupona. Ni maombezi makubwa sana uliyofanya kupitia ngoma ya Ame featuring Diamond Platnumz. Kwa hiyo ngoma kali, wajifunze kupitia hilo kwamba WCB wakitoa ngoma angalia uzito wake, au angalia Kings Music wanachokifanya. Wanaangalia nizamu ya nani, wanampambania msanii wao, awe Tuga yoyote aliyoko pale, wanaangalia hebu tudili nayo. Lakini angalia huko ndugu zangu, kwa nini Nyadundo anafeli? Anafeli wapi? Na aliandika ujumbe mwishoni, Chinga, huu ni muda wako, hao wote walishaondoka, ni muda wako. Haya kweli wote wameondoka. Kili hayupo, Chidi hayupo, Anjella hayupo, Country Boy hayupo. Amebaki na mtu mmoja tu, unashindwa. Unashindwa nini? Hadi mpige picha wako mwenyewe kakimbia Jablant. Paka Jabu anakukimbia kwa nini? Yaani mkaa chini jiangalie, unakosea wapi? Naombeni jamani mumtafutie mwanasaikolojia kidogo. I'm sure bwana mdogo hayuko sawa.
Kwa hiyo H Baba unaumia kweli kweli unapoona kipaji cha Ibraah kama akionekani.
Mi lazima niumie kwa sababu Ibraah ni mdogo wangu, nilimpokea, najua uwezo wake na najua ukubwa wa Ibraah. Watu walimpokea kwa ukubwa. Usimshushe mtu.
Labda kwa mara ya mwisho kuwasiliana na Ibraah ilikuwa ni lini? Maana ni mdogo wako yule na alikuja pale Konde Gang ukampokea wewe.
Mimi sijawahi kuwasiliana na dogo, ni muda mrefu sana. Sijawasiliana naye muda mrefu sana. Kwa sababu I say ni muda sana. Na nikiwa nimetoka pale dogo hajawahi kunicheki wala mimi sijamcheki kwa sababu sitaki kumuingiza kwenye matatizo ambayo labda bosi wake asije akaona hivyo akaona labda Ibraah anawasiliana na H Baba na nini akamchukia dogo. Hapana. Yeye endelee na maisha yake tu bwana mdogo. Kama akachagua kukaa pale endelee kukaa, lakini mimi namshauri Nyadundo asimame na dogo.
Ngoma yako umeicheki?
Ngoma ya nani?
Ya Ibraah.
Ngoma ipi sasa?
Hii mpya iliyotoka juzi.
Kwani video yake imetoka?
Ni audio tu.
Mi bana niko busy sana, mambo mengi sana. Mimi sijaona ngoma yake.
Ukimuona Ibraah, ukimuona na Zuchu, ni nani ambaye unaona kabisa kama anamuogopa mwenzake hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Kwa sasa mdogo wangu Chinga hawezi kushindana na Zuchu. Zuchu namba nyingine.
Chinga.
Yaani inabidi atulie tu amfanyie promotion nyingine kubwa, lakini kilevo Zuchu yuko level nyingine sasa hivi.
Kwa hiyo Chinga furukute kabisa pale kwa Zuchu.
Awe sababu Zuchu mtoto wa kike na huyu dogo sasa ni mwanaume. Kwa hiyo huyu atashindana na wanaume wenzie, Zuchu atashindana na wadada wenzie. Zuchu namba nyingine sasa hivi, wala sio kumzungumzia, yani Zuchu ni namba nyingine. Zuchu yuko sehemu nyingine. Kwanza ni taasisi la Wasafi, ni taasisi kubwa.
Sema WCB taasisi kubwa, ni taasisi kubwa ambalo jambo lolote dogo linakuwa kubwa, jambo kubwa linakuwa kubwa zaidi. Sasa kwa nini? Kwa ni tofauti na huku huko Nyadundo ni unga unga mwana. Wewe huwezi kutoa budget ya promotion ya Ibraah, hiyo mdogo wetu kabisa, eti unajikunya sasa unatoa fungu la promotion 60,000.
Labda neno moja kwa Ibraah, neno moja kwa Ibraah.
Ali mdogo wetu tu, watu endelee kumsupport mdogo wetu. Ana wakati mgumu hadi kaandika na wakati mgumu jamani, ndugu zangu. Naombeni mnisapoti. Sasa mtu akiandika hivyo, yani inabidi tumsupport kweli kweli.
What's up everybody, Ibraah all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody, it's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?